Tulilo nalo katika asubuhi ya leo lina kichwa kinachosema omba Mungu akurejeshee vitu vyako vilivyoibiwa na adui katika ulimwengu wa roho. Omba Mungu akurejeshee vitu vyako vilivyoibiwa na adui katika ulimwengu wa roho. Omba Mungu akurejeshee vitu vyako vilivyoibiwa na adui katika ulimwengu wa roho. Omba Mungu akurejeshee vitu vyako vilivyoibiwa na adui katika ulimwengu wa roho. Na lengo la somo ni ili upate maarifa yatakayokusaidia kuomba ili upate kurejeshewa haki yako iliyoibiwa. Lengo la somo ni ili upate maarifa yatakayokusaidia kupata maarifa ya kuomba ili urejeshewe haki yako iliyoibiwa na adui. Na kanisa au Wakristo wa leo wengi tunatembea lakini tumeibiwa na hatujui kama tumeibiwa. Na tunapozungumzia kwa habari ya urejesho wa vitu ambavyo vimeibiwa katika ulimwengu wa roho, nataka uelewe kwa undani zaidi kwamba chochote kinachoonekana katika ulimwengu wa mwili kabla hakijawa cha mwilini kinakuwa cha rohoni. Na kwa sababu kinaanza kuwa cha rohoni, adui anapoiba haibi kwa jinsi ya mwilini, anaiba kwa jinsi ya rohoni. Na akishafanikiwa kuiba kwa jinsi ya rohoni, katika mwilini hakitatokea. Kwa mfano, mwaka juzi kuna ndugu mmoja alikuwa amenipa ofa ya kwenda Israel. Akaniambia, mtumishi, nitakulipia uende Israeli. Na mimi nikamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Nataka uelewe vizuri ninapojenga msingi kwa ajili ya somo hili. Akaniambia mwaka juzi mwezi wa 5 alitoa hiyo ahadi, kwa maana ya kwamba mwaka jana mwezi wa 11 tutaenda Israeli. Na akaniuliza gharama, nikamwambia ni kama dola 2,300 kitu kama hicho. Akaniambia haina shida mtumishi, jiandae tutaenda. Ilipofika mwaka jana mwezi wa 7, yule ndugu akapata ajali. Akapata ajali akavunjika miguu. Kumbuka nimeshajiandaa na imebakia miezi michache kwa ajili ya ile safari. Sasa nikaanza kushangaa kwamba kwa nini imetokea ajali wakati huyu ndugu imebakia miezi michache anilipie ile hela niende Israel. Wakati nikiwa ninaomba, nikasikia sauti inaniambia adui ameiba, ametumia mbinu ya kusababisha ajali ili kuzuia safari yako ya kwenda Israeli. Bwana asifiwe. Nikasema okay, ninafanyaje? Nikasikia sauti inaniambia muombe huyu ndugu. Nikamwombea, Bahati nzuri Mungu ni mwaminifu, akawa amepata nafuu ya ile miguu. Akasema pamoja kwamba nimepata ajali, bado nitasapoti ile safari yako ya kwenda Israeli. Nikamshukuru Mungu. Subiri nikwambie, subiri, sio na haraka, nataka uelewe hili somo. Mwezi wa nane, huyu ndugu anaenda benki kuchukua pesa. Ghafla anatoka benki, vibaka walikotokea wanaitwa Tatu Mzuka kule Arusha, wakakwapua ile begi wakakimbia nalo. Ananipigia simu ananiambia, mtumishi, nimekwapuliwa begi, ilikuwa na milioni 15, wamechapua Tatu Mzuka. Ninajiuliza shida ni nini? Kasikia sauti nasema adui anazuia safari yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo cha kwanza, adui alitengeneza tukio la ajali, si kwa sababu ya yule ndugu, lakini yote ni kwa sababu ya kunizuia mimi nisisafiri. Mara ya pili ameenda kuchukua hela benki, adui akainua Tatu Mzuka, wakaenda kumuibia hela. Yote ni ili mimi nisisafiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nisikilize vizuri kwa makini sana. Nataka uelewe vizuri. Tunapoweka msingi wa somo hili, nataka uelewe vizuri. Kwa hiyo mwezi wa 10, kwa sababu safari yetu ilikuwa ni mwezi wa 11 tarehe 25, yule ndugu akasema, bwana naomba unisamehe, sitaweza tena maana sina hela nyingine. Nikampigia simu dada yangu mmoja, yeye yuko manispaa hapa Iringa. Nikamwambia, dada, kwa sababu umestaafu, ninajua una hela na ninafahamu kwamba hela ipo, hebu niazime $2,000 nisafiri, alafu nikirudi nitaona namna ya kurejeshea. Dada yangu akaniambia hakuna shida mdogo wangu, kwa sababu ni jambo jema, nitakuazima. Akaniambia, nikamwambia hiyo safari mpaka sasa hivi tumebakisha muda mchache sana, tutakiwa tulipe mapema. Akaniambia haina shida, nakuja mwezi wa 10 kwenye harusi da. Wakati anakuja kwenye harusi da, amefika maeneo ya Kibaha, gari yao ikapata shida, ikapata ajali. Ilipopata ajali ikapinduka, biashara hapo ikaishia hapo. Kwa hiyo Israel ikawa sijaenda tena. Bwana asifiwe. Wakati naomba nikaambiwa adui ameiba safari yako katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Wangapi wameanza kuelewa? Wangapi mnaanza kunielewa? Kwa hiyo watu hawakuwepo, watu walikuwepo. Lakini saa inapokaribia adui anaiba katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa nataka uelewe hichi kitu tunapozungumza kwa habari ya kurejeshewa vitu vyako. Sasa kuna watu wengi mko hapa, adui ameiba kwenye ulimwengu wa roho na hujajua. Sasa hebu tuangalie neno kuu linalotuongoza, kitabu kile cha Isaya. Isaya sura ya 42. Isaya sura ya 42. Kitabu cha Isaya, neno kuu ni kitabu cha Isaya sura ya 42. Isaya sura ya 42 na mstari wa 22. Nitaomba tusome kwa pamoja. Kama hauna Biblia naomba uchungulie kwa jirani yako. Isaya 42 na mstari wa 22, tutasoma kwa sauti wote. Isaya sura ya 42 na mstari ule wa 22. Tumeiona eh? Haya, tusome kwa pamoja kwa sauti, twende. Sauti mbona sizisikii watu wa Mungu? Nilisikia watu wa Betheli mnasomaga kwa sauti, nilisikia hivyo. Naomba tusome kwa sauti kama nilivyosikia. Twende. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye. Msema hapana asemaye rudisha. Aya, naomba tusome tena kwa sauti. Naomba tusome tena tulilo mstari 22 kwa sauti. Twende. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, Wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Sema kwa sauti, rudisha. Sasa macho ubaoni, nisikilize vizuri kwa makini. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Sema ni watu walioibiwa. Hilo neno anaposema lakini watu hawa lina maana kubwa sana, kwamba ijapokuwa ni Wakristo, ijapokuwa wanaomba, ijapokuwa wanatoa sadaka, lakini hawa watu ni watu walioibiwa. Wameibiwa kitu gani? Maana yake mahali Mungu anapowatazama, viwango vyao vya kimaisha sio viwango ambavyo wanatakiwa kuwa navyo. Kuna mtu inawezekana uko hapa una duka moja na umelizika na kuwa na hilo duka moja, lakini Mungu akikutazama, katika ulimwengu wa roho hakutazami kuwa na duka moja, anakutazama kuwa na maduka matatu au manne. Lakini kwa sababu haujui, wewe unaona ni sahihi kuwa na duka moja. Kuna mtu unafanya kazi, unaona ni sahihi kuwa mahali ulipo, lakini Mungu akikutazama katika ulimwengu wa roho, mahali ulipo sio mahali unatakiwa kuwa. Kuna mtu unaishi kwenye nyumba ya kupanga, Mungu akikutazama, mtumishi wa Bwana, mbona umehama tena? Nipunguzie hai nijazie kidogo. Punguza hai alafu nijazie kidogo. Bwana asifiwe. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa, kwa maana ya mahali ulipo sio mahali unapotakiwa kuwa. Kwamba Mungu akikutazama katika ulimwengu wa roho, mahali unapotakiwa kuwa sio mahali ulipo. Na kwa sababu haujui, umelizika na hiyo nafasi, lakini si mahali unatakiwa kuwa. Sasa andika jambo la kwanza. Andika jambo la kwanza. Adui anapoiba baraka yako, adui anapoiba baraka yako, huwa ana kawaida ya kuficha kwenye shimo. Anasema wameibiwa, wamefichwa kwenye mashimo. Maana yake baraka yako imefichwa kwenye mashimo. Kuna mtu huko hapo utakiwa unaenda China, lakini mpaka tunapozungumza dakika hii bado una struggle na duka moja. Lakini Mungu akikutazama kwenye haya majira, anakutazama kwa level kubwa, kwa level ya mfanyabiashara wa kimataifa. Na kuna mwingine Mungu akikutazama, anakutazama kama mtu ambaye unatakiwa kuwa bibi harusi, lakini mpaka tunapozungumza saa hii hakuna kinachoendelea. Adui ameiba ndoa yako. Halafu kwa sababu umeibiwa na hujui, wala hujawahi kusema adui rudisha. Kwa nini hujawahi kudai? Kwa sababu umeibiwa kwa jinsi ya rohoni. Unajua, kwa mfano ukiibiwa kwa jinsi ya mwilini, kwa mfano mtumishi wa Bwana hapa na hii pochi, akiibiwa hii pochi ni rahisi sana kuidai kwa sababu ni katika mwilini. Lakini akiibiwa rohoni sio rahisi kujua. Na ndio maana Mungu anasema hapana asemaye rudisha, kwa sababu namna ya kuibiwa, ameibiwa kwa jinsi ya rohoni. Na watu wengi tumeibiwa lakini hatujui kama tumeibiwa. Kuna watu wengi tumeibiwa, Kuna mtu ambaye kila mwezi lazima utumie hela kununua dawa. Ukipata hela unakimbia hospitalini, unaona ni kitu cha kawaida. Kumbe ni adui ameiba hela yako. Ameiba hela yako, ameiba hela yako kwa njia ya magonjwa. Ameiba hela yako ili usipige hatua. Lakini wewe unaona ni kawaida. Biblia inasema nao hawana habari, wala hapana asemaye rudisha. Asubuhi ya leo Mungu amenituma kukupa habari. Mungu amenituma nije nikwambie ya kwamba chochote adui alichoiba lazima kirudishwe. Hamtaki, ngoja nihamie huko. Nasema hivi, Mungu amenituma nije nikutangazie chochote adui alichoiba kwa siri, wiki hii lazima arudishe kwa jina la Yesu. Nasema lazima arudishe kwa jina la Yesu. Nasema lazima arudishe. Ameiba ndoa yako, lazima arudishe kwa jina la Yesu. Ameiba afya yako, lazima arudishe kwa jina la Yesu. Ameiba uchumi wako, lazima arudishe kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi hapa wanaosema lazima arudishiwe? Sema amina kama unaelewa. Sema amina kama unaelewa. Wako wapi washindi wanaosema lazima arudishiwe? Wako wapi washindi hapa wanaosema lazima arudishe shetani? Sema rudisha. Ah, bado. Tikisa namna hii. Sema rudisha. Sema rudisha afya yangu. Sema rudisha ndoa yangu. Sema rudisha. Ah, bado, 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 bado. Hivi wewe sikia nikwambie. Anasema watu hawa wameibiwa, halafu mahali alipoenda kuficha ameficha kwenye shimo. Halafu wewe unasema turudisha, unajiangalia na nywele. Rahisi kivyo. Kuna mtu uko hapa ulitakiwa kumefunga ndoa, lakini mpaka ninapozungumza sasa hujafunga ndoa. Kuna mtu ameiba nyota yako ya kuolewa. Kuna mtu ameiba faida yako. Kuna mtu ameiba cheo chako. Wewe hauna habari, umerelax. Halafu umerelax kabisa. Halafu unasema rudisha. Sio rahisi hivyo. Sio rahisi. Maana yake ni kwamba, nisikilize, tunaposema rudisha, maana yake kama kuna mtu amepandishwa cheo kupitia nyota yako, maana yake tunaposema rudisha, maana yake tunamnyang'anya hiyo nafasi. Kama kuna mtu amefungua duka kwa nyota yako, tunaposema rudisha, maana yake tunanyang'anya nafasi yake, tunakupa wewe. Kwa hiyo sio rahisi, lazima umaanishe. Hebu sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Sasa nisikilize. Nisikilize. Adui anapoiba baraka ya mtu, huwa ana kawaida ya kuificha shimoni, mahali pa giza, ili usijue. Na ndio maana watu wengi hawajui. Wanaona ni kawaida. Wanaona kwamba haya ni maisha yangu, wamelizika. Na kuna watu wengine wana magonjwa, wanasema huu ni ugonjwa wetu, hii kisukari ni ugonjwa wetu. Unajua si ugonjwa wetu, ni kisukari. Wanaona ni ugonjwa wao, bila kujua kwamba ni mpango wa adui, ni mkakati wa adui ambao amelenga kuchukua fedha. Watu wengi wanaona ni matatizo, wamehalalisha, wameyabatiza matatizo, wamebatiza maisha ambayo sio maisha yao. Wanaona kama ni maisha yao bila kujua kwamba ni mpango wa adui ambaye amewaibia kwenye ulimwengu wa roho, na wao hawajui. Wiki hii lazima waachie. Amina hazitoshi. Nasema hivi, wiki hii watake wasitake, lazima waachie kwa jina la Yesu. Nasema lazima waachie kwa jina la Yesu. Nasema watake wasitake, lazima waachie kwa jina la Yesu. Aliyekamata cheo chako wiki hii tunamnyang'anya kwa jina la Yesu. Aliyekamata ndoa yako wiki hii tunamnyang'anya kwa jina la Yesu. Aliyekamata nyota yako wiki hii tunamnyang'anya kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema rudisha. Sasa nisikilize. Nisikilize mtu wa Mungu.
Andika jambo la kwanza. Jambo la kwanza andika. Andika, utajuaje kwamba umeibiwa? Utajuaje kwamba umeibiwa? Andika na alama ya swali kwamba nitajuaje kwamba nimeibiwa baraka yangu? Nitajuaje? Nitajuaje kwamba nimeibiwa baraka yangu? Jambo la kwanza andika, ni kuwepo, ni kutumia nguvu kubwa, ni kutumia nguvu kubwa halafu unapata matokeo kidogo. Unaona unatumia nguvu kubwa sana kufanya jambo, lakini matokeo yanakuwa kidogo. Ukishaona unatumia nguvu kubwa halafu matokeo ni kidogo, hiyo ni dalili namba moja kwamba kwenye ulimwengu wa roho adui amekuibia. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa watu wa Betheli? Tunaenda sawa? Unasema mtumishi umejuaje? Angalia kitabu cha Hosea. Ngoja nikuonyeshe. Angalia kitabu cha Hosea. Tunaenda taratibu. Naweka tu msingi. Kitabu cha Hosea. Halafu utagundua kama umeibiwa au hujaibiwa. Utajuaje kama umeibiwa? Nimesema ni uwepo, ni ile hali ya kutumia nguvu kubwa alafu unapata matokeo kidogo. Yaani angalia nguvu unayotumia kama ni kwenye biashara, nguvu unayotumia kama ni kwenye kusoma, nguvu unayotumia kama ni kazini, halafu angalia matokeo ya nguvu uliyotumia na matokeo unayopata. Utagundua kwamba haviendani kabisa. Angalia kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea sura ya 7. Hosea sura ya 7. Hosea sura ya 7. Kitabu cha Hosea, Hosea sura ya 7. Tumeiona watu wa Mungu eh? Naomba nisomee mstari wa 9 kama umeipata. Hosea 7 ule mstari wa 9. Tusome kwa sauti watu wa Mungu eh? Unaposoma kwa sauti inamfanya hata mtu mwingine ambaye inasaidia vizuri. Haya, nisomee Hosea ile sura ya 7 na mstari wa 9. Hosea 7:9. Tusome kwa sauti wote watu wa Mungu. Hatwende. Upande huu sisikii tukisoma, upande huu siwasikii. Tusome wote watu wa Mungu kwa sauti. Twende. Wageni wamekula nguvu zake. Weka pause kidogo. Twende. Wageni wamekula nguvu zake. Twende. Naye hana habari. Weka pause. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko, naye hana habari. Tusome tena mstari wa 9, twende. Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko, naye hana. Nisikilize. Anasema wageni wamekula nguvu zake. Anapozungumza kwa habari ya nguvu, anazungumza kwa habari ya uchumi. Anazungumza kwa habari ya uchumi wako. Kwa lugha nyingine, kuna mtu unafanya biashara, lakini faida yako unayetakiwa kuipata kwenye biashara, kuna wageni wanakula na wewe hauna habari. Nisikilize mtu wa Mungu. Mimi nilishawahi kufungua duka mwaka 2015. Wale ambao tumefika Dar, kuna sehemu kunaitwa Kawe. Kawe kuna watu wengi ambao wanaishi maisha kwa kutumia chuma ulete. Sasa lile duka lilikuwa, nilifungua lile duka lilikuwa na thamani kama ya milioni 7 mwaka 2015. Duka la milioni 7 lilikuwa ni duka kubwa kwa miaka ile. Kwa siku nimeuza hela ndogo sana, nilikuwa naweza kuuza milioni 2 mpaka milioni 3 wakati mwingine.
Lakini cha ajabu, pamoja na kuuza hayo mauzo, yani kuna siku mnauza mauzo mpaka unaona kabisa, yani unaona kabisa mnazidiwa. Mnazidiwa kabisa, yani hata kula muda wa kula mpati. Lakini cha ajabu, ukija kupiga mahesabu jioni hauoni hela. Hauzioni hela. Na unaona kabisa umepokea hela za kutosha. Unajiuliza hela zimeenda wapi? Nikaanza kuwaza kwamba inawezekana hawa vijana wananizunguka. Nikasema no, wacha nikae mwenyewe. Lakini bado nikikaa mwenyewe nashangaa, ikifika wakati nataka kununua mzigo unashangaa hela huoni. Na unaona kabisa umeuza, umefanya biashara, lakini unashangaa sukari imeisha. Unataka kununua sukari huoni hela, sukari hela imepungua. Unapotaka kununua vitu unaona huoni hela. Unajiuliza mbona vitu vimeisha, hela ziko wapi? Siku moja nikaingia kwenye maombi. Nikiwa kwenye maombi namuuliza Mungu, hiki ni nini? Inakuaje? Maana mara ya kwanza nilianza na milioni 7. Ikaenda mahali ndani ya miezi 3 ikakata. Nikaenda nikakopa tena kama milioni 3 mahali nikaongezea. Lakini ikaenda tena ikakata. Nikaenda nikakopa tena hela nyingine nikaongezea ikakata. Nashangaa hela inaenda wapi? Mbona ninauza? Lakini unashangaa saa ikifika ya kununua mzigo huoni hela. Nikasema hichi kitu sio cha kawaida. Nikaingia kwenye maombi ya kuombea, kumuuliza Mungu. Nikiwa kwenye maombi usiku wa manane, Mungu akaniletea picha ya panya mmoja mkubwa sana kwenye ndoto. Panya mkubwa. Huyo panya amevaa hilizi. Halafu anakuja kwenye duka. Akifika kwenye duka anageuka kwa mtu. Anakuja kama panya, lakini akiingia pale dukani anageuka kwa mtu. Anachukua fedha kwenye drawer, anachukua mchele, anachukua na vitu, anaondoka navyo. Halafu ghafla nikasikia sauti nasema, huyo uliomwona sio panya, huyo ndio wageni wanaokula fedha yako. Unauza lakini nguvu zako zinaliwa, uchumi wako unachukuliwa. Nikawaza, nikafikiria sana. Usiku ule nikalia. Nilipoamka asubuhi nikaanza kumwambia Mungu, ninafanya nini sasa kwenye haya mazingira? Ninafanya biashara lakini hela inachukuliwa. Mungu akaniambia, jambo la kwanza, wewe hutoagi fungu la 10. Tangu umeanza hiyo biashara hujawahi kutoa fungu la 10. Tangu umeanza hilo duka hujawahi kutoa fungu la 10. Uliita mchungaji aombee biashara, lakini biashara yako hujawahi kuitolea sehemu ya 10. Kwa hiyo ndio maana adui anapata nafasi ya kuiba. Halo? Nikaambia okay. Nikaanza kutoa fungu la 10. Nilipoanza kutoa fungu la 10 kwa uaminifu, ile Jumapili nikatoa fungu la 10 kwa uaminifu. Jumapili nyingine inayofuata asubuhi naenda dukani kufungua duka saa 12, namkuta bibi mmoja ameanguka mlangoni dukani. Ameanguka kwenye duka mlangoni akiwa ameshikilia hela mkononi. Mate yanamtoka. Ninauliza kitu gani hiki? Sauti ndani yangu inaniambia huyu ndiye ambaye alikuwa anachukua hela zako. Kwa hiyo kuna watu wengi mko hapa mlitakiwa kuwa mmeendelea, na kuna watu mko hapa mmebadilisha wafanyakazi, sio kwa sababu wafanyakazi wanawaibia, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa chuma ulete, kuna kitu kinaitwa madumadu, kuna kitu kinaitwa tunutu, na hauna habari. Anasema nguvu zimeliwa, wewe hauna habari. Kwa nini? Kwa sababu wanaiba katika ulimwengu wa roho na wewe hauna habari. Na kuna watu mko hapa mlitakiwa kuwa mamilionea, mlitakiwa kuwa mamilionea, lakini kwa sababu nguvu zenu zimeliwa, na ndio maana mnapiga maktaimu. Badala ya kusonga mbele unajikuta unarudi nyuma, badala ya kupiga hatua unajikuta unarudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu adui ameiba. Kinachobakia ni kidogo, lakini kinacholiwa ni kingi. Nasema wiki hii lazima warudishe kwa jina la Yesu. Nasema lazima wakurudishie kwa jina la Yesu.
Nasema lazima akurudishie kwa jina la Yesu. Andika dalili ya pili. Dalili ya pili. Dalili ya pili, utajuaje kwamba umeibiwa? Dalili ya pili, andika ni uwepo wa ndoto. Ni uwepo wa ndoto unazoota. Wakristo wengi tunapuuzia ndoto, lakini ndoto yoyote inayejirudia zaidi ya mara mbili imebeba ujumbe. Andika ndoto. Unapoota ndoto unapoteza fedha kwenye ndoto. Kuota ndoto unapoteza fedha kwenye ndoto, maana yake ni ishara inayoonyesha kwamba kwenye ulimwengu wa roho uchumi wako unaibiwa. Kuota ndoto unapoteza begi. Kuota ndoto unanyang'anywa vitu kwenye ndoto, maana yake Mungu anakusemesha kwamba kwenye ulimwengu wa roho fedha yako imeibiwa. Kuota ndoto unaokota vishilingi shilingi kwenye ndoto. Ukishaona ndoto za namna hii, unaota unaokota vishilingi shilingi, maana yake Mungu anajaribu kusemesha kwamba mwanangu, kwa nini usiote unaokota mamilioni au mahela mengi, unaokota vishilingi shilingi? Mungu anakuonyesha kwamba mwanangu, uchumi wako umeibiwa. Na ndoto ya pili, kuota ndoto umefungwa miguu kwenye ndoto. Na ndoto ya tatu, kuota unapanda gari halafu gari inakuacha. Unajaribu kupanda gari halafu gari inakuacha. Maana yake hiyo ni ishara inayokuonyesha kwamba uchumi wako unaibiwa. Na ndoto nyingine, kuota umevaa nguo iliyochanika chanika kwenye ndoto. Unavaa suti lakini unashangaa ghafla kwenye ndoto unaota ndoto umevaa nguo iliyochanika chanika. Maana yake ni roho ya umaskini. Ni roho ya umaskini. Kuota ndoto umepoteza viatu, maana yake viatu vinawakilisha hatua katika ulimwengu wa roho. Kuota ndoto mikono yako, kuona mikono inawasha. Kuna watu wengine wanasikia mikono yangu inawasha sana. Maana yake ile hali ya kuwasha, Mungu anakusemesha kwa habari ya mikono. Sasa anajaribu kuonyesha vitu vinavyokuonyesha ishara kwamba kwenye ulimwengu wa roho umeibiwa vitu vyako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Mbeya, wangapi mnaota hizi ndoto? Unaota ndoto umenyang'anywa hela kwenye ndoto, unapoteza hela kwenye ndoto. Punga tu mkono. Unaota ndoto umepoteza hela kwenye ndoto. Punga mkono nione mkono wako. Mko wengi. Mwingine unaota ndoto uko kijijini ulikozaliwa, wakati uko mjini. Ota ndoto, nyosha mkono. Unaota ndoto umevaa nguo iliyochanika chanika kwenye ndoto. Nyosha mkono. Unaota ndoto unaokota vishilingi shilingi, sio 10,000 10,000, vishilingi shilingi. Nyosha mkono. Hiyo ni ishara ambayo Mungu anakusemesha. Mungu anakusemesha kwamba kwenye ulimwengu wa roho umeibiwa na wewe haujui. Haujui kama umeibiwa. Na kuna watu mnaota ndoto kwenye ndoto unanyang'anywa pete. Maana yake Mungu anakusemesha kwamba ndoa yako inapotea. Haujui. Sasa kabla tujaingia kuomba, nikupe ushuhuda huu. Baba yangu mzazi alikuwa, sasa hivi amefariki, alikuwa ni askari, ni mwanajeshi, alikuwa ni luteni kanali. Na luteni kanali, wale ambao tunafahamu vyeo vya kijeshi, ni cheo kikubwa sana. Miaka hiyo alikuwa anatembelea Discover. Asubuhi saa 4 Discover inaleta nyama kilo 5, italeta sukari kilo 2, italeta mchele kilo 5. Alafu sisi tulikuwa tunasoma shule ya Makongo. Kwa hiyo baba yangu fedha yake, na mama alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo baba Hakuwa na bajeti ya chakula, hakuwa na bajeti ya masomo. Tunaenda sawa? Tulikuwa tunaishi nyumba za jeshi, quarters, halipi umeme, halipi chochote. Kwa hiyo mama anafanya kazi, baba anafanya kazi. Lakini kitu cha ajabu, baba yangu amefanya kazi, hakuwahi kujenga nyumba. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, utanielewa vizuri. Mwaka 2012 baba yangu akatakiwa kustaafu. Alipostaafu akarudi Njombe. Sisi ni watu wa Njombe, ni Wabena. Akiwa Njombe pale akatumiwa, akaingiziwa hela yake benki kwamba hela ya kustaafu imeingia, mafao. Tunaenda sawa? Pale Njombe kuna eneo kabisa barabarani. Mzee akaanza kupanga kujenga fremu za biashara na nyumba za kupangisha zile hela. Akiwa anaenda bafuni kuoga, ghafla akateleza, akavunja nyonga. Hela zimeingia. Baada ya kuvunja nyonga, usiku ule ule akakimbizwa akapeleka hospitali ya Ipamba. Wakasema mzee, hii tatizo hatuwezi, nenda Muhimbili. Akakimbizwa Muhimbili. Kufika Muhimbili akasema mzee, hii nyonga hii inabidi uende India. Akaenda India. Amekaa India mwezi wa kwanza, wakafumua, wakabadilisha kile kikombe, kama milioni 17 zikaisha. Amerudi Tanzania, amekaa muda chache kikafumuka tena. Akarudi tena India, milioni nyingine tena. Amekaa, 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 amekaa. Gharama za matibabu na watu waliokuwa nao kule zikaondoka kama milioni 40. Milioni ngapi? Milioni 40. Nisikilize vizuri sasa, itakusaidia, utaelewa. Milioni 40 imeisha, mzee akarudi Tanzania. Na kipindi kile mzee alikuwa ameingiziwa kama milioni 70 na kitu. Kwa hiyo kwenye milioni 40 zimebakia milioni ngapi? Milioni ngapi? Akarudi mzee. Amekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mzee anatembea na mkongojo kake. Ujenzi haupo tena, umeshasimama. Wiki ya nne mama yangu mzazi akapata shida ya moyo. Emsema shida ya moyo. Akiwa kwenye hayo mazingira, wakampeleka Muhimbili, wakasema mzee, mama hii shida, twende India. Akaenda India. Wakasema mama, hili tatizo, ili kutibu hili tatizo unahitaji kama milioni 13. Milioni ngapi? 13 zikaondoka. Amekaa, amekaa, amekaa. Ndani ya muda fulani akamwambia bwana, inabidi tunarudi tena. Hela zote zikaisha. Zilipoisha hela zote, baba ni mzima, mama ni mzima. Hivi sijui kama unanielewa vizuri mtu wa Mungu. Yaani wakati hela zimeingia benki ndio mzee anapata shida. Wakati hela zimeingia benki ndio watu wanafanyaje? Wanaumwa. Maana yake zile hela zilikuwa zinatafuta yani tatizo lilikuwa linatafuta hela. Adui alikuwa anatafuta hela. Baba amepona na mama ni mzima na ni wazima, lakini hela zinafanyaje? Zimeisha. Sasa unashangaa kwa nini baada ya hela kuingia ndio tatizo linatokea. Ndio tunagundua kwamba hivi watu hawa ni watu walioibiwa. Nisikilize mtu wa Mungu, adui kwenye ulimwengu wa roho huwa ana kawaida ya kufuatilia maisha ya mtu, anaweza kujua. Na adui anapotaka kumuibia mtu huwa anafuatilia. Na nitakuonyesha kuna aina fulani ya wadudu ambao unaweza kushangaa unawaona nyumbani kwako ukafikiri ni wadudu wa kawaida. Sio wadudu wa kawaida, hao ni wapelelezi wa kipepo wanaopeleleza maisha yako. Angalia kitabu cha Ayubu, nikuonyeshe dakika chache hapo. Nikuonyeshe dakika chache. Angalia kitabu cha Ayubu. Naweka tu msingi hapa, nataka uelewe vizuri. Angalia kitabu cha Ayubu. Kitabu kile cha Ayubu. Ayubu 34, Ayubu 38. Ayubu 38. Tuangalie pamoja hapo. Ayubu 38 Kitabu cha Ayubu 38. Tumeona Ayubu 38. Ayubu 38. Ayubu 38. Tuangalie kile kitabu cha tuangalie Ayubu 28, sorry. Ayubu 28, sorry. Ayubu 28. Ayubu 28 kuanzia ule mstari wa 22. Ayubu 28 kuanzia ule mstari wa 22. Halafu utaniambia wewe umeibiwa au hujaibiwa. Ayubu 28 ule mstari wa 22. Tumeiona eh? Aya, tusome hapo twende. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Soma tena twende kwa sauti, twende. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio. Kwa hiyo nisikilize. Kwa hiyo roho ya uharibifu ina masikio. Roho ya mauti ina masikio. Kama ina masikio maana yake inaona. Nisikilize vizuri. Kama inaweza kusikia maana yake inaweza kuona. Kama inaweza kuona maana yake ina miguu. Nisikilize sasa. Wakati mama yangu na baba yangu wamekaa sebuleni, mzee amekaa kwenye kiti cha kuzunguka, anazunguka pale, ana uhakika muhamala umeshaingia pale. Mzee wa watu, milioni 76 zimeingia benki. Mzee anazunguka, anakunywa chai yake, anaambia nataka tujenge frame za kisasa hapa. Roho ya uharibifu na roho ya mauti kumbe vinamsikiliza. Nasema unasemaje wewe mzee? Vinamsikiliza tu. Nisikilize nikwambie, kuna aina ya wadudu ambao unaweza kuona mjusi amekaa kwenye kona ukafikiri ni mjusi wa kawaida. Wale wanaitwa wapelelezi wa kipepo. Wanapeleleza habari zako, kwa sababu kama anasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake, wamesikia saa ngapi? Sisi wenyewe tulikuwa hatujui. Ni mzee wamekaa na mama wanapanga mipango yao, kumbe kuna roho za uharibifu na roho ya mauti inamsikiliza mzee. Sema hela zimeingia. Sasa mauti anamwambia roho, kwa sababu hela imeshaingia, anamwambia nenda wewe uharibifu, kaingie bafuni. Mzee watu anaenda pa, nyonga hamna. Roho ya uharibifu, hela zote zikaisha, hela zikaisha. Na yule mzee hajakaa sawa. Alikuwa na shamba lake maeneo ya Bagamoyo. Lile shamba aliuza kwa watu wa Oilcom, walikuwa wanajenga sheli pale. Ameuza zile hela, hajakaa sawa, ile hela inataka iingie benki. Wale jamaa, yule Mwarabu akapata shida, ile akaunti ikazuiliwa, ilipata shida fulani. Ndio mzee wangu akafa na pressure. Uharibifu na mauti husema tumesikia habari zako kwa masikio yetu. Nisikilize vizuri. Ndio maana kuna mtu saa ukipata hela unashangaa mgonjwa anatokea. Ukipata hela unashangaa msiba unatokea. Shida sio msiba. Shida inayotafutwa pale ni hela yako. Kinachotafutwa ni hela yako. Kwa sababu kama sio hela haipo, mbona tatizo halijaja? Kwa lugha nyingine maana yake kuna mtu unapovuna vikoba. Yaani siku unavuna vikoba ndio siku tatizo linatokea. Siku mshahara unaingia ndio mtoto anaumwa. Siku mshahara umeingia tatizo linatokea. Maana yake uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kwa lugha nyingine, kinachotafutwa sio wewe, kinachotafutwa ni hela yako. Angalia kwa makini sana, ni wakati gani ugonjwa unatokea, utagundua ni saa ulipopata hela. Ni wakati gani msiba unatokea, utagundua ni saa ulipokuwa unapanga kujenga nyumba. Kwa hiyo adui anajua kwamba haya majira ni majira yake ya kujenga, ni majira yake ya kufanya jambo fulani.
Uharibifu. Angalia kitabu cha Ezekiel kwa dakika chache, halafu tuingie kwenye maombi dakika chache. Angalia kitabu cha Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel sura ya 11. Nataka nikuonyeshe leo, natengeneza tu msingi, jioni tutaingia ndani kidogo. Ezekiel 31, Ezekiel 11, sorry. Ezekiel 11. Ezekiel sura ya 11. Ezekiel sura ya 11. Ezekiel sura ya 11. Halafu tuangalie ule mstari wa kwanza. Ezekiel sura ya 11. Tuangalie ule mstari wa kwanza. Twende. Tena roho ikaniinua, ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia lango walikuwapo watu 25. Katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Belaya, nao ni wakuu wa watu. Mstari wa pili, akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu. Nisikilize vizuri. Huyu ni Ezekiel. Wakati anaanza kujenga, wakati ana project ya kujenga, yule jamaa ameandaa hela yake, hajui kinachoendelea. Kumbe adui ameshajua kwamba huyu jamaa anataka kuanza kujenga. Biblia inasema hawa jamaa wazee 25 wakaenda kwenye lango, wakakaa kikao ili kutengeneza mabaya juu ya Ezekiel. Asante Yesu, huyu jamaa alikuwa ni mwombaji. Kwa hiyo usiku wa manane amelala, Mungu akamtokea akamwambia, angalia mwanangu, unapanga kujenga, lakini angalia hawa jamaa walivyokaa kikao kupanga mabaya. Wameshajua kwamba haya ni majira yako ya kujenga. Sasa anasema wamekaa kikao, maana yake wanapanga mabaya gani? Wanapanga mabaya kwamba kuachilia magonjwa, kwamba kuachilia ajali, ili huyu jamaa asijenge. Na ndio maana kuna watu wengi sana mnapotaka kufanya project fulani, unashangaa kama ni wanandoa, ghafla mnaanza kugombana. Kumbe adui ameshajua ya kwamba kuna jambo mnataka kufanya, kwa hiyo ataachilia mafarakano ili kuwatenganisha msifanikiwe. Lakini wiki hii na kutangazia kwa jina la Yesu, yoyote aliyokaa kikao kupanga mabaya juu yako, hayo mabaya hayatafanikiwa kwa ajili yako. Nasema hayo mabaya hayatafanikiwa kwa ajili yako. Nasema hayatafanikiwa, sema amen. Kwa hiyo anasema wamekaa vikao wakipanga mabaya, wakisema huu ni wakati wa kujenga nyumba, wakatunga mabaya ili kuwazuia hawa jamaa wasijenge. Na mimi natangaza, adui zako walikaa vikao ili kuvuruga mipango yako, ili kuharibu uchumi wako. Mimi natangaza hayo mabaya yao hayatakupata wewe kwa jina la Yesu. Hayo mabaya yao hayatafanikiwa. Nasema hayo mabaya yao hayatafanikiwa kwako. Lazima ujenzi wako utasimama, lazima biashara yako itasimama. Sema amina kama unaelewa. Sema amina kama unaelewa. Wakati wanaanza kujenga, Biblia inasema ndivyo wakakaa kikao kupanga mabaya. Ili kwa nini walipanga mabaya wakati wa kuanza ujenzi? Maana yake ni ili kuharibu ile project. Kuna mtu huko hapa ulianza kujenga, unashangaa ghafla mnaanza kuvurugana kwenye ndoa, mnaanza kugombana. Adui hana shida na nyinyi, adui ana shida na yale maono mlionayo. Adui ana shida na ule mradi mlionao. Adui ana shida na ile biashara. Lakini wiki hii natangaza kama Bwana ishivyo, watapanga mipango mibaya, lakini haitafanikiwa, haitafanikiwa. Lazima utaendea maono yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Anasema wakakaa kikao ili kupanga mabaya. Maanake yale mabaya waliokuwa wanapanga ilikuwa ni kushambulia maono yao Ili yasifanikiwe. Lakini wiki hii watashindana na wewe, lakini hawatashinda. Watakaa vikao, lakini mipango yao haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Walikuloga, lakini wiki hii hawatafanikiwa. Lazima uyaendee maono yako, lazima usimame kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi hapa wanaosema nainuka tena, nainuka tena, nainuka tena? Haya ya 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 ya. Wako wapi washindi hapa wanaosema nainuka tena kwenye biashara, nainuka tena kwenye ndoa yangu, nainuka tena kwenye ujenzi, nainuka tena kazini kwangu, nainuka tena. Wako wapi washindi hapa wanaosema nainuka tena? Haya ya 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 ya. Nami natangaza wiki hii ukainuke tena, ujenzi wako ukainuke tena, kwenye ndoa yako ukainuke tena, kwenye mradi wako ukainuke tena. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi wanaoinuka tena? Wangapi wanaoinuka tena? Inuka, gonga na watu waambie nainuka tena. Waambie nainuka tena. Gonga na watu wawili waambie nainuka tena. Anasema watashindana lakini hawatashinda. Mama yangu kainuke tena. Ninakuombea mama ukainuke tena. Washindi wako wapi wenye imani hapa wanaosema nainuka tena? Waliua biashara yako, lakini wiki hii natangaza tena ukainuke tena. Kwenye biashara yako ukainuke tena. Kwenye ndoa yako ukainuke tena. Haya ya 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 ya. Wako wapi washindi hapa? Mama yangu kainuke tena. Haya ya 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 ya. Wako wapi watu ambao wanasema nainuka tena? Wako wapi wenye maono hapa? Mama yangu kainuke tena. Wako wapi matajiri hapa? Wako wapi mabilionea hapa wanaosema kwenye biashara nainuka tena, nainuka tena, nainuka tena, nainuka tena, nainuka tena? Haleluya, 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 haleluya. Nisikie nikwambie, waliloga cheo chako ili usipandishwe, lakini baada ya semina hii watashangaa unapewa barua ya promotion kwa jina la Yesu. Unapewa barua ya promotion. Wangapi wenye imani hapa wanaosema nainuka tena, nainuka tena? Haleluya, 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 haleluya. Sema nainuka tena, sema nainuka tena. Kwenye biashara sema nainuka tena. Kwenye ujenzi, sijasikia sauti. Nikisema kwenye biashara unasema nainuka tena. Kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye ujenzi, kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye huduma. Wako wapi wanaoinuka tena? Nami natangaza Bwana akupe neema ya kuinuka tena, yakupe neema ya kuinuka tena, akupe neema ya kuinuka